Halo.
Yes, niambie.
Fulu bwana, barida.
Kama kawa mwanangu, niambie.
Mzuka.
Vipi sasa, mbona piga simu usiku saa hizi, kuna nini?
We mbona maasilasila wewe?
Hebu ongea bwana, unapiga simu usiku saa hizi vipi?
Ah, mwenzio nimeokota jiwe.
Jiwe?
Eh, jiwe la dhahabu.
Sasa mimi ni afisa usalama kutoka kituo cha Tandale.
Ah, Mkude Simba huyo. Mkude Simba Platinum baby.
Upo sehemu gani?
Alafu una nyimbo yako uliniimbiaga eh?
Ile mapela.
Ah, ya, uniimbia Mapele, inabidi uingie studio ukafanye sasa.
Ah, utanisimamia?
Ya, alafu kuna video yangu mpya naenda kushoot Thailand.
Ah.
Inabidi wewe ucheze vitendo.
Ah, okay.
Ya.
Basi sawa, Mungu akubariki nalo.
Sasa vipi kuhusu hilo jiwe sasa?
Ya. Jiwe?
Eh.
Jiwe gani?
Wewe umetoka kuongea habari ya jiwe sasa hivi.
Ah, wewe naye uwe nilikuwa naota sasa nimeamka hapa, labda nilale nikujulisha asubuhi.
Ni wale juu kama mama Rwakatare, we mama simlokole, siasa na ulokole, hula ulokole, bi mkubwa saka mapene, shavuliwe nene, mabwege tu wapone, Stan Bakora.
Wapenzi watazamaji wa Global TV Online, ni siku nyingine tena tunakutana katika exclusive interview, na leo tuko na mkali, namzungumzia Kitale aka Mkude Simba, yuko na swaiba wake hapa anaitwa Stanley. Ungana nami kujua mengi zaidi.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Katika interview yangu na Mkude Simba nilimuuliza alianza lini sanaa na alijibu kama ifuatavyo.
Kundi langu la kwanza kabisa Kaole Sanaa Group, ingawaje sijafanikiwa kufahamika, lakini nilikuwepo Kaole. Badala hapo akaja akanichukua mtu mmoja anaitwa Mr. Chuzi, ni blaza yangu, ni kakaangu, tumetoka sehemu moja Morogoro, Matombo huko. Nikashiriki tamthilia ya kwanza inaitwa Ua Jekundu. Baada ya Ua Jekundu kuisha, nikashiriki tamthilia ya pili inaitwa Jumba la Dhahabu. Pale ndipo Kitale alipoanza kutambulika rasmi.
Safi sana, lakini wengi wanajiuliza Mkude Simba ni nani?
Mkude Simba ni lafuzi ya Kiluguru ambayo mimi mwenyewe pia ni Mluguru. Baba Mluguru, mama Mluguru. Kwa hiyo nimechukua kitu cha nyumbani, nimekuja nimekiwakilisha ni kiwe kikubwa zaidi. Zamani kuna mtu alikuwa anaogopa kujitambulisha kwamba yeye ni Mluguru. Alikuwa anachukulia kama kabila fulani hivi ambalo linadharaulika, lakini mimi nimecheza Mkude Simba ni mshamba, lakini sasa hivi ukimuuliza mtu yote kama ni Mluguru, hata sita kusema kwamba mimi ni Mluguru.
Ni nani ambaye huwa unazungumza naye kwenye simu?
Huyu mdogo wangu anaitwa Stan Bakora, aliniachia marehemu Sharo Milionea. Huyu ni rafiki mkubwa, unaweza nikasema kama ni ndugu wa Nay wa Mitego. Wakati anatafuta maisha yake alikuwa anapenda muziki, akaja lakini akakutana na Nay wa Mitego, wakaishi wote sana. Nay akabahatika akamkutanisha na marehemu Sharo Milionea kabla ya kukutana na mimi. Sharo akaja akanikutanisha naye akasema huyu dogo tufanye naye kazi, lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa, Sharo alituacha. Na leo hii ndio dogo ambaye nimetoka naye sasa hivi kwa staili ya Mkude Simba, yeye ndo anapiga zile kama za Nay.
Mimi naitwa Stanley Yusuf au Stan Bakora, ni mzaliwa wa Morogoro pia. Nimetokea Morogoro, nimesoma Morogoro, nimekulia Morogoro. Mimi ndio yule ambaye napiga sauti mule na mjibu Mkude Simba.
E bwana champion.
Champion Jumamosi.
Champion Jumamosi.
Ndiyo, Champion Jumamosi, kuna kitu kipya kimeingia sokoni. Achana nacho, ni balaa. Ni gazeti la Champion ambalo sasa linatoka na siku ya Jumamosi. Lina stori na makala kibao za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya nchi. Champion Jumamosi linakuletea mfululizo wa makala za Twenzetu Brazil, ikiwa ni kupata mchakato mzima wa kombe la dunia mwaka huu, uchambuzi wa makala za kimataifa, wanasoka na wasanii wa zamani waliotamba na kutoweka, utawasoma ndani ya Champion Jumamosi, na bila kusahau hadithi za kusisimua zipendazo. Kumbuka sasa Champion ni kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.
Hapo ulikutana vipi na marehemu Sharo Millionaire?
Snura ndio aliyomleta Sharo katika kundi letu ambalo kunaitwa Fukuto Arts Group, ambao ndio wale Jumba la Dhahabu. Alipomleta pale ndio mwanzo wa kufahamiana na mimi na marehemu Sharo Milionea. Kuna vitu aliniomba na nikamkubalia na tukashirikiana mpaka akaja akafikia malengo yake ambayo alikuwa anayataka. Yaani kama alivyokuja kumuomba udogo, alivyoenda kumuomba Shalo alivyoenda kumwomba Nay wa Mitego, Nay wa Mitego kujifikisha kwa Shalo, na Shalo mpaka akamleta kwangu mimi, na mpaka leo hii tuko wote. Ndio Shalo alivyoletwa na Snura kwangu mimi, na mimi nikampokea mpaka akafikia malengo yake.
Nilimuuliza swali jingine, una mpango wowote wa kuviweka vichekesho vyako katika television ama video? Alijibu kama ifuatavyo.
Nataka kuzungumzia Mkude Simba kufanya video, nitafanya lakini bado. Sasa hivi nataka nitengeneze hela kupitia hizi audio. Unajua Mkude Simba video, yani sijui nisemeje ili watu wanielewe, lakini yani nina imani kuna watu sasa hivi tayari kichwani mwao washafikiria kwamba wanataka waigize kitu ambacho mimi nakifanya.
Nilipata pia nafasi ya kumuuliza swaiba wa Kitale Stanley, ambao amekuwa akiungana naye sana katika sehemu nyingi. Stanley, umekuwa ukimuigiza Nay wa Mitego. Je, kuna makubaliano yoyote kwa wewe kutumia sauti yake?
Sababu Nay ni mtu ambaye namkubali cha kwanza. Kwa hiyo yeye mwenyewe analifahamu hilo. Na kufanya hivyo mimi sikuanza kwenye hivi tu vidude vya Mkude. Huwa nikiongea naye kwenye simu tukiwa tunazinguana hivi, hata marafiki zake wengine wa karibu wananipigia, au yeye mwenyewe anaweza akanipigia, oya niko na fulani hivi, hebu ongea vile kama mimi. Umeona, kwa yeye mwenyewe ni kitu ambacho anakipenda.
Katika mahojiano yangu na Mkude Simba niliomba tutofautishie kati ya Kitale na Mkude Simba. Sikia alivyozungumza kuhusiana na hilo.
Kitale watu wanavyomchukulia mtaani ni mtu mmoja ambaye mkorofi sana, au ni mtu ambaye mtumiaji wa madawa ya kulevya, au ni mtu fulani ambaye hajitambui, hajielewi. Lakini mimi nimechukua fursa ya kumuigiza Kitale kama ni mtu ambaye ameathirika na madawa ya kulevya, ni kwa sababu si kwamba mimi natumia au nina tabia kama zile, isipokuwa tu kile ni kipaji na nafasi ambayo mimi nimeona naweza nikaitumia kuelimisha kile kitu kwa vijana wenzangu kupitia uteja, yani kupitia sanaa ile. Na unapomzungumzia Mkude Simba pia ni mshamba, hapo ndio itabidi ujifunze kitu kutoka kwa Kitale mpaka hadi kwa Mkude Simba, kutoka mtu katili ambaye unamuogopa mtumiaji wa madawa ya kulevya, afu kuja kwa Mkude ambaye ni mshamba, ni mjinga, ambaye ukimhadithia hata bangi leo hii yani hajui, yani anaweza akavuta na bado asijue kwamba alichovuta kile ni bangi, hata uje kumwambia baadaye. Kwa hiyo ni sanaa yote, ni vipaji au njaa tuseme.
Mtaani kuna tetesi nyingi sana za Mkude Simba kuwa na mahusiano na Penny. Msikilize alivyofunguka kuhusiana na hiyo skendo.
Peni mimi sina mahusiano naye yoyote, na wala sio kweli. Sina mahusiano naye yoyote yale kabisa. Mimi na ndoa yangu na mke wangu na nina mtoto mmoja na naheshimu ndoa yangu.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha exclusive interview ya Global TV Online. Ulikuwa nami Gabriel Ng'osha, tukutane siku nyingine. Chao.
Halo.
Yes, niambie.
Shwari bwana, vipi barida?
Kama kawa mwanangu, niambie.
Mzuka. Sasa we una mazoea na Wema Sepetu?
Yes. Ya, ni mwanangu.
Wema Sepetu.
Yes.
Sasa we nikikwambia jambo utakuwa na moyo wa kuhifadhi siri.
Aha. Kivipi?
Unakaba?
Ongea bwana, nakusikia.
Unakaba mwanaume kaba sokula.
Nakuelewa bwana, hebu zungumza.
Mi una moyo lakini
Mkude, unazingua ujue.
moyo wangu mi umedondoka bwana.
Umedondoka kivipi?
Umedondoka kwa Wema Sepetu.
Unataka mimi nifanye nini sasa?
Wewe si umesema upo karibu naye?
Eh?
Fanya mpango unitongoze.
Nikutongozee?
Akikubali zana mtoto niletee huku.
Eh?
Zana mtoto uje naye huku.